Hello, habari za leo. Karibuni tena kwenye kipindi chetu, kwenye chaneli yetu ya mambo mengi ya vitu vingi. Leo nataka nishare na wewe simple, yani vitu simple ambavyo vitakumpa mtoto wako lishe, vitampa faida. Kwanza atakuwa na uzito, vitampa afya bora na vile vile vitamuongezea madini mengi sana. Kingine vitamlainishia mtoto chakula nani choo. Kama mtoto wako anakuwa anapata choo cha shida au aongezeki urefu, nani uzito, samani, aongezeki uzito, hii sasa ni chakula chake, afu ni simple sana, tunakijua wote, ila unakuwa tunakipuuza, ila kwa mtoto ni vizuri sana, ni chakula kimoja kizuri sana. Haya, tusichelewe, twende tukaangalie ni nini. Vile vile karibu mgeni, usisahau kusubscribe na kumwambia jirani yako, rafiki yako kwamba kuna mambo mazuri hapa. Haya, hebu tuende tukaangalie ni chakula gani, ila ni kuanzia mtoto wa miezi 6. Yep, ni kuanzia mtoto wa miezi 6 kupanda juu. Haya, karibuni. Haya, kitu cha kwanza tutakachokuwa nacho ni kiazi Ulaya. Kama nilivyokuambia ni vitu ambavyo tunavyo kila siku, tunavyo popote pale, ila ni vile haujui jinsi ya kuviweka pamoja na kuvipa maana ya kukupa matokeo kwa mtoto. Kwa hiyo tuangalie, ni vitu simple sana ambavyo huwezi kukikosa na huwezi kuweka excuse kwamba siwezi kukipata nilipo. Kwa hiyo kiazi kinapatikana popote na ni zao ambalo ni chakula maarufu sana duniani. Kwa hiyo kiazi popote pale unakipata. Kiazi kina wingi wa protini, kina wingi wa madini, na vile vile sana sana ninachopendea kwa mtoto, inaenda ina protect figo ya mtoto pamoja na ini hichi kiazi. Unaona? Vile vile inafanya ngozi ya mtoto iwe na afya. Pia inasaidia kuponyesha kuungua mtoto. Kama tunajua mtoto anakuwa anaungua na mkojo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaenda ina overcome ile asidi ambayo inaunguza mtoto mkojo, iliyoko kwenye mkojo, inamuweka mtoto katika hali nzuri. Kwa hiyo utashangaa mtoto hata kama akiungua ana alama zile za mkojo zinawahi kuisha, zinawahi kupona. Kwa sababu ya nini? Ya madini yaliyomo kwenye kiazi. Mtoto vile vile vitamini na madini yaliyoko kwenye kiazi itamfanya mtoto awe na afya, aongezeke uzito, awe na nguvu, na vile vile itasaidia ukuaji wa tishu za mtoto. Na kingine nikwambie, chakula hichi ukipenda kumpikia mtoto mara kwa mara, hichi chakula kinasaidia sana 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 kumuondolea magonjwa ya hapa na pale. Na haya, kama tulivyoona, ina wingi wa fiber, ina enzymes ambayo itasaidia kabisa kwenye ukuaji wa tishu ya mtoto, yani ngozi, kwenye ngozi, tishu ya ngozi ya mtoto. Vile vile itamfanya mtoto awe na ngozi imara, ngozi softi. Kwa wale ambao wanahangaika na ngozi za mtoto, anakuwa mtoto ana ngozi mbaya, anakuwa ukimpaka chochote mtoto kinakuwa yani ni hivyo, yani unahangaika na ngozi ya mtoto. Kwa hiyo ukipendelea chakula hichi kumpa mtoto, kiukweli utapenda afya ya mtoto, utapenda ngozi yake, na vile vile uzito wake lazima utaongezeka. Haya, kitu cha pili tutakachokuwa nacho, tutakuwa na saumu, ni kitunguu saumu ama garlic. Hichi kitunguu saumu sisi tutahitaji hapa, tutahitaji punje moja tu hapa, tutahitaji punje moja tu. Kitunguu saumu kina faida kwa mtoto nyingi sana. Yaani kina faida nyingi sana kwa ukuaji wa mtoto hichi kitunguu. Unajua katika umri huu, kama unavyojua umri huu wa mtoto kuanzia miezi 6 Miezi 5 ni umri ambao mtoto anauguaugua sana, hasa kikohozi, mafua, asthma, imonia, kuharisha na magonjwa mengine mengi sana ambayo huwa yanakuja kwa mlipuko. Kwa hiyo kitunguu hichi, kitunguu saumu, ukiwa unampa kwenye chakula, kila chakula chako unakiwekea kitunguu saumu kidogo sana, trust me, hayo magonjwa kwake yatampita kushoto. Yaani I say hata kama alikuwa anaugua mara 6 kwa mwaka, utashangaa ataugua mara moja mpaka atakuwa anapitisha mwaka mzima hajaugua kabisa. Umeona bwana? Haya, hii kitunguu kinalainisha choo, kinasaidia usagwaji wa chakula, kinaua gesi tumboni kwa mtoto. Yaani mtoto anakuwa na gesi tumboni. Hii kinasaidia sana kuondoa gesi tumboni. Kina protein, kina carbohydrate, kina calcium, kina magnesium, kina potassium, zinc, vitamin K na vingine kibao hichi kitunguu. Kwa hiyo kinaenda kinasaidia kuondoa magonjwa kwa mtoto pamoja na kumkinga mtoto. Kitu cha tatu na cha mwisho, cha tatu, tutakuwa na carrot. Carrot, tutakuwa na carrot hapa. Si unaona vyote ni vitu ambavyo tunavijua kila siku, tunavyo kila siku ndani, but tunavipuuza. Haya, carrot ni moja ya mboga za majani, yani ni moja, naweza nikasema ni moja ya vegetable ambayo ni the best food kwa ukuaji wa mtoto, hasa unapotoka hatua ya kwanza ya vyakula vya majimaji vya mtoto kwenda kwenye solid food ambavyo ni vyakula vigumu. Kwa hiyo kwa karoti inaenda inafanya kazi vizuri sana. Karoti ina wingi wa vitamini na madini. Vitamini kama vile vitamini A. Tunajua vitamini A kwenye karoti inaenda inasaidia sana kwenye ukuaji na uimarishaji wa macho ya mtoto. Vile vile kwenye ngozi ya mtoto pia. Hii karoti kama nilivyokuambia, chakula jamani, ni chakula lakini kitampa faida mtoto. Mtoto atakuwa mzuri, mtoto atakuwa na afya, kila mtu atakuwa anakuuliza mtoto anajipaka nini, anakula nini. Kwa ni vitu ambavyo vipo kila siku ambavyo mi pia navitumia kwa watoto wangu kila siku, na trust me, kila mtu huwa ananiuliza, jamani mtoto wako ana skin nzuri, unampaka nini? Lakini nikiangalia, nikienda kwenye dressing table kwamba nacho mpaka mtoto sina cha maana nacho mpaka mtoto, yani ni kitu cha kawaida ambacho kila mzazi anampaka mtoto, lakini kutokana na vyakula ambavyo unampa mtoto ndo matokeo ya ngozi yake inavyokuwa. Kwa hiyo mchanganyiko wa chakula hichi kitampa mtoto nguvu, kitamsaidia kwenye ngozi yake, kitampa, yani namaanisha navyoleta vyakula vya mtoto namaanisha kwamba vinakuwa na vitamini vyote ambavyo umeandikiwa kliniki. Kwa hiyo vinapatikana humu, umeona, na itamsababisha mtoto akue vizuri, aongezeke uzito pamoja na kuwa na afya bora. Cha mwisho tutakachokuwa nacho ni tutakuwa na mozzarella cheese. Ili cheese sio cheese zote ambazo zinaruhusiwa kumpa mtoto. Hii ni ya aina gani? Kuna mozzarella, unaweza kumpa mozzarella, unaweza kumpa mtoto. Ni nzuri kwa sababu ina mafuta ambayo, unajua cheese ina mafuta ambayo hayana madhara kwa mtoto. Pia yana testi nzuri. Kwa hiyo itafanya chakula cha mtoto kuwa na testi nzuri. Ina wingi wa protini na calcium, ambapo tunajua calcium inadili sana upande wa meno na fizi za mtoto. Kwa hiyo hichi hapo. Kingine tutakachokuwa nacho ni peanut butter ambayo ni karanga ya kusagwa. Napenda sana kumwekea mtoto karanga ya kusagwa kwa sababu karanga inakuwa na wingi wa protini, vitamini, vile vile inakuwa na fat, calories ambayo inakuwa ni nzuri sana kwa mtoto. Kwa ina maana mtoto atakuwa na uzito ambao hauna madhara. Kwa hiyo huwa anachukua peanut butter. Kama unaweza ukatengeneza wewe mwenyewe, unaweza ukatengeneza nyumbani, iwe smooth, yani iwe laini sana. Kwa hiyo hii inaenda inampa mtoto uzito ambao Unatakiwa kliniki. Yani kiukweli hautazidi kwenye zile orodha za kilo za mtoto, hautazidi wala hautapungua. Yani utakuwa na hautakuwa wa mwanzo kwenye kilo za mtoto. Yani kilo za mtoto zitacheza katikati mpaka kule mwishoni, ila haitapungua wala kupita kiwango ambacho mtoto anatakiwa awe nacho kwa kliniki. Trust me, na jaribu, utanipa majibu hapa. Mtoto atakuwa na afya nzuri, choo kilaini, unaona, atakuwa na ngozi nzuri, uzito mzuri, yani hautakuwa nahangaika. Yani hata kama ukimpaka mafuta tu ya nazi tu imetoka. Hata kama kuna wengine manake mtoto, kuna mwingine inakataa ngozi yake inakataa mafuta, sijui inakataa hichi, sijui mtoto anakuwa na gharama kibao, lakini ukimpa vyakula kama hivi hapa na vingine tutaendelea kuambizana, utaniambia utaleta matokeo mazuri. Sasa cha kufanya hapa, tunachofanya hapa, tutamenya hizi karoti kwa sababu ni ndogo, nitahitaji karoti mbili. Nitahitaji karoti mbili. Kitunguu saumu nitahitaji kimoja. Sasa itategemea na wingi wa chakula cha mtoto wako. Mimi wa kwangu namwekea viazi viwili kwa sababu atakula na baadaye. Kwa hiyo naweka viazi viwili. Cheese nitachukua kijiko kimoja, nitaweka mule. Aya, ngoja tuangalie uandaji wake. Aya, utamenya kiazi. Utamenya kiazi, utamenya vitu vyote. Utamenya kiazi. Aya, maliza kumenya, naosha. Unakata. Nakuwa na kasufuria kangu, naweka humo. Sasa karoti, nachofanya hapa, karoti naisaga. Karoti naisaga. Mimi huwa naisaga ili itakapoiva yani iwe haraka kuvurugika. Kwa hiyo nitasaga kitunguu pamoja na karoti, pamoja na saga vyote naweka humo. Alafu tutaenda jikoni. Haya, garlic unaikuna na yenyewe. Haya, cheese na yenyewe unaikuna. Hii cheese tutaweka baadaye. Chakula kikaribia kuiva tunaweka cheese, alafu tunasaga sasa chakula chetu. Haya, chumvi. Viazi ndio hivi hapa. Chumvi kwa sababu nitaweka maji mengi alafu naacha vinaiva nayo mpaka inapungua. Kwa hiyo nitaweka chumvi kijiko kimoja. Maji naweka mengi na maana hii chumvi itafunikwa yote. Mpaka maji kuisha nitakuwa nimebakiza chumvi nayo itaka mimi. Unaona bwana? Aha. Sasa nitaweka maji, kisufuria ndio hichi hapa. Naweka maji mils 100. Mils 100 ni kama vikombe vingapi? In short nimeweka maji ya kutosha. Yaani utapima maji ya kutosha, maana yake utauliza mils ndio nini? Wapo wanaoelewa, wapo wasioelewa. Kwa hiyo utakachofanya hapo, kadiria maji ambayo unaona kabisa kwamba itaiva, maji yatanywea, viazi vitaiva na bado yatabaki maji ya ziada ya kufanya kuviponda ponda.
Haya, tunaenda kuweka jikoni. Haya, msosi wetu ndio hapo unauona.
Nyama.
Na imekaribia yani vimeshaiva tuseme tu. Kwa hiyo naweka cheese. Naweka cheese.
Mami.
Yes. Namaliza, narudisha jikoni kidogo kama dakika 5 na kuja sana kuambia nini kinaendelea hapa. Haya, chakula ndio hicho hapo. Kama unavyokiona, maji niliyajaza, maji yamenywea na unaona kabisa kimeiva. Sasa hapo cha kufanya hapo, kabla hakijapoa, unakuwa na, kwa sababu si mtoto ni mdogo, miezi 6 5, unachukua hii, usiweke kwenye blender. Usiweke kwenye blender. Unachukua hii, unaanza kuviponda. Kwa sababu hichi hapa kitakilainisha, ila haitakisaga na kukifanya smooth kama itakavyokuwa kwenye blender. Kwa sababu gani? Unajua mtoto ukimzoesha chakula cha kwenye blender itampa shida sana mbeleni kwenye kutafuna mwenyewe. Lakini unavyokuwa unampondea kwa hivi, lazima atakutana na vipunje kwa mbali ambavyo lazima yani atakutana na vitu kwenye mdomo ambao atajua kabisa kwamba hapa natakiwa nitafune. Unajua kutafuna napo ni automatically. Kwa hiyo utakavyomsagia na kitu kama hichi hapa, unaona? Kwa mtoto ambaye ni juu ya miezi 6, kwa mtoto ambaye ni juu ya miezi 6, kama nilivyosema, kwa wewe mtoto ambaye ni juu ya miezi 6, juu ya miezi 6 unaweza ukaachia hapa, usiponde sana kwa sababu tayari unaona kimeshalainika. Lakini kama mtoto ni miezi 5, wengine wanampa mtoto chakula muda mrefu na ni muda mapema sana. Na kumbuka kitu kimoja, kama mtoto wako ni kuanzia miezi 5 kushuka chini, usimwekee nyanya. Kama mtoto wako ni mkubwa kuanzia miezi 6 kupanda juu, unaweza ukamkatia nyanya wakati unaviweka jikoni, unamenya nyanya, unakatakata, unaweka humo. Nyanya pia ni nzuri sana. Unaona nyanya ni nzuri sana, unamenya, unamwekea humo, vinaiva pamoja. Kwa mtoto mdogo ambaye ni chini ya miezi 6, tumbo lake linakuwa haliko tayari kupambana na asidi. Nyanya ina asidi ya asili ambayo inachukua, yani inatakiwa tumbo lililokomaa kuidigest nyanya. Kwa hiyo sishauri kwa mtoto mdogo chini ya miezi 6 umwekee nyanya. Haya, unaona kilivyo chakula chetu tayari kishalainika. Kwa mtoto mdogo unaweza ukaongeza vimaji kidogo ili iwe rojo. Kwa mtoto mkubwa unaweza ukaacha kama ilivyo. Kwa sababu chakula changu ni kingi, karanga nimeweka hichi hapo kipimo. Hii karanga imesagwa, yani kimusu. Kwa hiyo unasagia humo kama unavyokiona, kinanukia vizuri. Angalia tu usije ukapitiwa na ukaanza kula chakula cha mtoto. Haya, chakula changu kiko tayari kama unavyokiona, tayari kwa kuliwa. Haya, chakula kiko tayari kwa kuliwa kama unavyokiona, ndio hicho hapo, chakula kiko tayari kwa kuliwa na mtoto. Jamani, tuwe wabunifu katika vyakula vya watoto. Tusikalili chakula kimoja kwa mtoto, naye anachoka. Leo mpe hichi hapa, asubuhi unaweza ukampa uji wako wa lishe, mida kidogo ukambadilishia ukampa hata yogurt, muda kidogo ukampa chakula. Ni kizuri, kinakaa tumboni muda mrefu na kinampa afya na kinamuongezea uzito. Haya, na natumai nitakuwa ni kwa namna moja ama nyingine, wewe uliyekuwa unajua chakula hichi unakifahamu, najua wote mnakifahamu, ila ni vizuri kuelezana na faida zake. Kwa hiyo natumaini hakita katika jikoni kwa ajili ya mtoto, na as tunavyokuwa wakina mama, wakina dada, wakina mama tunakuwa warembo. Vile vile tunatakiwa tu take care watoto wetu pia wawe na afya bora na wawe wa na vutia. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, pia kucomment hapo chini, niambie wewe unavyompikia mtoto wako unamwekea nini na maendeleo yake ni aje. Na wewe ambaye ulikuwa hujui, si mbaya ukaenda ukajaribu kwa mwezi mmoja, jaribu, utaona mabadiliko ya mtoto wako kliniki. Haya, asanteni, karibuni next video.